Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na hii habari bwana. Hii ni habari ambayo inamuhusu mmoja kati ya
Now we are one.
wachezaji maarufu kabisa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunamzungumzia Pacome Zouzoua. Bwana Pacome amemake headline huko mitandaoni, na sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha Pacome kumake headline ni sakata zima la mahusiano ambayo sasa hivi amejiingiza au ameingia kwenye haya mahusiano, ambapo hayo ni mahusiano ya moja kati ya mavideo vixen maarufu kabisa ambaye inasemekana kwamba kwa sasa hivi bwana, it's official, yuko katika penzi zito na Pacome Zouzoua. Kama unavyoelewa kwamba wadau wengi sana sasa hivi wamekuwa ni mashabiki wakubwa sana wa hizi couple za wasanii, lakini pia vilevile kumekuwa kuna couple ambazo zimekuwa zikitrend sana,
That
na hizi ni couple za mafootballers na wanadada ambao wanajihusisha na entertainment industry hususan kwenye upande wa movie, video vixen na vitu vingine kama hivyo.
Maybe the thunder won't
So kutokana na hiyo issue bwana, tunafahamu kwamba moja kati ya ndoa ambazo zimetrend sana mwaka huu hapa 2025 ni ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto alivyoingia katika relationship au alivyoamua kuingia katika ndoa na Aziz Ki, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni most valuable player hapa Tanzania. Kama unavyoelewa kwamba Aziz Ki bwana alikuwa ni one of the best, ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanalipwa mshahara mkubwa sana katika klabu ya Yanga au katika ligi kuu ya hapa Tanzania bara. So kutokana na mahusiano ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilivyopelekea watu wengi sana kuanza kufuatilia couple hiyo, lakini at the end of the day tumeona kwamba baada ya hiyo couple kupata umaarufu, tumeanza kuona pia wadada wengine nao walikuwa inasemekana kwamba walikuwa wanawawinda kweli kweli wachezaji wa klabu mbalimbali hapa Bongo, na moja kati ya wadada hao bwana alikuwa ni mnyama mkali, namzungumzia Official Nai.
like you. I wanna see.
Sasa Nai bwana, kulikuwa kuna hizi rumors tu zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni, watu wakiwa wanahisi kwamba Nai bwana ana date na Pacome bwana, lakini pia vile vile tuliona kwamba Nai alikuwa anavaa sana jezi za Pacome hususan siku ambazo ni za mechi, utamwona Nai amevaa jezi ya Yanga lakini nyuma imeandikwa Pacome. Na pia vile vile tukaja tukaona siku moja hivi kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Nai akiwa ameshikwa na yule mtu ambaye alikuwa amemshika alikuwa na matatu mkononi. Na kwa mujibu wa wadau bwana, wakafuatilia na wakagundua kwamba zile tattoo zinafanana kabisa na Pacome, lakini inavyoonekana ni kwamba kwa wakati huo wenyewe walikuwa hawako tayari kuweka mahusiano yao wazi.
This is the moment.
Lakini at the end of the day ni kwamba tumeona kwamba it's official. Nadhani Nai bwana ameamua aweke jambo bayana, maana tunaona kwamba Nai alikuwa yuko na rafiki yake wa karibu huko TikTok, walikuwa wameruka live, yani huyo rafiki wa Nai alikuwa yuko live TikTok.
Fraction.
Alikuwa anazungumza na mashabiki zake huko TikTok, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Nai yeye alikuwa anapika wakati huo.
There is nothing there.
Sasa katika harakati za Nai kupika pale jikoni na rafiki yake alikuwa huko ana record, alikuwa yuko live TikTok, basi moja kwa moja ikapelekea Pacome akajitokeza bwana pale jikoni, akawa anachukua chakula anatafuta na kijiko kilipo, then aende akale. Sasa wakati huo tayari video ilikuwa imeishaonekana. Yani video bwana ilikuwa imeishaonekana akiwa Nai yuko pale na Pacome pale jikoni kwa ajili ya kupika chakula. Pacome alikuwa amekuja jikoni kuchukua chakula, na wakati huo kumbe huku rafiki wa Nai alikuwa yuko live TikTok. Moja kwa moja ikafahamika wazi kwamba Pacome na Nai ni pika pakua.
This is a long road we crave.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna wadau wamekuwa very excited kuiona hiyo couple, na wakiwa wanadai kwamba Pacome na Nai wameshazoeana, wanafahamiana vizuri na wameanza kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia tu hiyo video inaonyesha kabisa kwamba Pacome anajua mpaka vijiko vinapokaa, it means kwamba si mgeni hapo. Na hapo inasemekana kwamba hapo ni nyumbani kwa Nai.
Even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Basi moja kwa moja bwana mtazamaji wa Trend TV ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo story.
We are one and like
Yeah, so hapa bwana Hapa bwana, ukipita katika peji ya kuna jamaa hapa anaitwa TG. TG yeye bwana amesema kwamba Pacome na Nai sasa hivi ni wapenzi na mapenzi yao ni hadharani. Peji nyingine anakuambia kwamba bwana Pacome anaonekana nyumbani kwa Nai. Bwana penzi lao limekuwa sio siri tena. Wamesema hivi bwana kutokana na kwamba hapo awali kama unakumbuka ni kwamba penzi lao hili bwana lilikuwa ni la siri. Mwingine anasema kwamba bwana kumekuwa na maswali mengi sana juu ya Nai kutoka kimahusiano na mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua baada ya kuonekana anavaa jezi zilizoandikwa jina lake, lakini leo imeonekana wazi kabisa kwamba Pacome ameonekana nyumbani kwa Nai akiwa amepakuliwa chakula. Kari bwana anasema kwamba Kari naye pia ameposti hii, amesema kwamba bwana kumbe Nai anaishi na Pacome. Bwana wachezaji wako moto kweli kweli na pisi za bongo.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana mchezaji wa Yanga Pacome ameonekana akiwa nyumbani kwa mrembo Nai akiwa anaandaliwa chakula katika live iliyokuwa ikiruka moja kwa moja katika mtandao wa TikTok. Wawili hawa waliwahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na sasa hivi video hii ilivyokuja kusambaa mtandaoni huenda ikawa imethibitisha hilo kutokana na ukaribu waliokuwa nao kwa sasa. Je, kwa Pacome Nai, je, sasa Pacome na Nai ni wapenzi? Watu wameulizwa hilo swali. Lakini pia vile vile hapa Juma Lokole na yeye pia amekuja kutia neno, anasema kwamba bwana haya bwana kaamia kwa bibi, anajua mpaka vijiko vinapokaa, naye roga sasa upate ndoa na wewe. Huyo ni Juma Lokole amemwandikia hivyo Nai kwamba na yeye naye sasa inabidi aroge ili aweze kupata ndoa. Mambo hayo.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the
Bwana mambo ni moto kweli kweli, lakini at the end of the day lazima uelewe kwamba mapenzi bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sana huko mtandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile ni kwamba lazima uhakikishe tu maoni yako ujue kwamba tu huaga tunasoma na tunajibu. So endelea kuweka maoni yako na pia hakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update hapa Trend TV. Kwa hiyo ili uwe active na page yetu, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.